Makono gogo, hura kumakono gogo gago. Chapa tu makofi yako mpaka afike mahali hapa. Endelea kuchapa makofi yako anapokuja. Asanteni sana. Karibu sana brother.
Ya Bwana asifiwe.
Amen.
Najua watu wengi labda walichoka jana na huenda hawatakuja wengi leo, lakini sasa wale tuko pia tutamshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jana tulikuwa na wakati mzuri na tunashukuru Mungu kwa yale yote ambayo yalitendeka jana, na ningependa tuanze kwa kuombea mwenye ameleta viti kama ako hajaingia. Sawa, akiingia tutaweza kumwombea. So nitafanya hivi, nitacombine kufundisha na kuhubiri ili tuwe na hiyo ibada moja. Naamini kwamba Mungu atatubariki. Acha tuombe tusikie neno. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana kwa asubuhi ya leo. Asante kwa kutuamsha hata tumefika wakati huu kwa rehema na neema yako. Tunajiachilia na kujisalimisha kwako kwa ajili ya neno la siku ya leo, tukiomba ya kwamba unene pamoja nasi. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakualika katika mkutano huu ili ukaweze kuhudumia kila mmoja wetu kulingana na mapenzi yako. Asante kwa wale wamefika, tunakushukuru pia kwa wale ambao wako njiani wanakuja, na hata wale ambao watakuja siku ya leo pia tunawaombea kwamba utawahudumia kwa njia ya kipekee, ili sifa, utukufu na heshima zikurudie. Nami ni chombo tu mikononi mwako, unitumie kadri vile jinsi wewe upendavyo, ili sifa na utukufu zirudi kwako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Tutaenda kwa Biblia katika Mathayo 25. Nataka tuongee juu ya talanta. Talanta ambazo Yesu alisema akifananisha ufalme wa Mungu, ndio tuweze kuelewa ufalme wa Mungu unakaa aje. Alifananisha na vitu mingi, na alikuwa anafananisha na vitu ambazo wanadamu wanaelewa, kwa sababu ufalme wa Mungu hatujui mpaka atumie mifano ndio tuweze kuelewa unakaa namna gani na unastahili watu wakae ndani namna gani. Kwa hivyo Matthew 25 nitaanzia 14 nikifundisha polepole mpaka 30 kama nafasi itaruhusu. Nasema hivi mstari wa 14, For the kingdom of God is like a man traveling to a far country, who called his own servants and delivered his goods to them. Ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu ambaye anasafiri kwenda nchi ya mbali. Hivyo ndivyo Yesu alisema, akasema ufalme wa Mungu unafananishwa na mtu ambaye anasafiri kwenda nchi ya mbali. Hivyo ndivyo ufalme inafanana, inafananishwa na mtu ambaye anasafiri kwenda nchi ya mbali. Na huyu mtu alipogundua atasafiri na ataenda nchi ya mbali na atakaa huko kwa muda mrefu, Biblia inasema aliwaita watumishi wake akawapa mali yake. Huyu ni mtu ambaye ako na mali, na huyu mtu anataka kwenda mbali, na huyu mtu atakaa huko kwa muda.
Hatarudi haraka. Na kwa hivyo akaona badala ya kufungia mali yake kwa nyumba na aende, akaamua awapee watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akaamua awagawie watu mali yake, lakini alikuwa na mpango ya kwamba akiwagawia hii mali yake watatumia vizuri, wafanyie biashara. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa lengo yake, ili mali yake isikae vile ilikuwa ikimngojea mpaka wakati atarudi. So akaamua, kwa sababu anaenda mbali na ajui atarudi wakati gani, akaamua awagawie watu mali zake. Na Biblia inasema ya kwamba alipatia watumishi wake, hakupatia tu mtu yeyote, alipea watumishi wake, wafanyakazi wake, wale alikuwa nao katika boma lake. Biblia inasema, and to one he gave 5 talents, to another he gave 2 talents, and to another he gave 1 talent, to each according to his own ability. And immediately he went on a journey. Sasa huyu mtu kulingana na Biblia hapa aliwagawia tu watu watatu peke yake. Aligawia tu watu watatu. Na hawa watu watatu, mmoja akapewa talanta 5, mwingine akapewa talanta 2, na mwingine akapewa talanta 1. Lakini sasa Biblia inasema aliwapatia kulingana na uwezo. Kulingana na uwezo. Alijua huyu ana uwezo wa kutumia 5. Akajua na huyu mwingine ako na uwezo wa kutumia 2. Akajua na huyu uwezo wake tu ni wa kutumia 1. Moja. Na Biblia inasema alipowagawia immediately, mara moja akaondoka akaenda. Kwa sababu unajua wakati mwingine kama angekuweko, saa ingine wangeshindwa kutumia hiyo talanta. Kama angekuweko wakati mwingine wangekuwa wanaenda kumuuliza, ulikuwa unataka tufanye namna gani? Umetupatia hii kwa nini? Sasa yeye alitaka watumie kila mtu akili yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Alitaka watumie akili yake. Lakini kitu Yesu anasema ufalme wa mbinguni unafanana. Unafanana. Na kwa hivyo ukiangalia hapa, kile kitu Yesu anajaribu kufundisha ni principles of the kingdom of God. Na kile Yesu anataka tuelewe, hapa, huyu mtu si mwingine, ni yeye mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenye hii ufalme. Anataka tu kuifananisha na mtu ndio tuelewe. Na Yesu akiwa mwenye ufalme anakuwa na watumishi wake. Na watumishi wake ni wewe na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Yesu amegawia sisi talanta. Na nitawaambia tofauti ya talanta na vipawa. Sababu kuna talents and gift. Sawa sawa?
Amen.
Kunakuwa na talent and gift. Talanta ni zile vipawa ambavyo Mungu alipoumba mtu aliziweka ndani. Those are natural. Those are natural. Ya kwamba huyu mtu anaweza operate kwa hiyo talanta ako naye, iko ndani yake, ni part and parcel kwake. Nitawapewa mfano ya talanta. Talanta ni kama kuimba. Watu wengi ambao huwa wanaimba walizaliwa na uimbaji ndani, wako na uimbaji ndani. Hata unakuta mtu mwenye anaimba hapa saa hii alikuwa anaimbanga akiwa katoto kadogo.
Yeah.
Kweli si kweli?
Kweli.
Hata wakati alikuwa mtoto mdogo alipenda kuimba kwa sababu hiyo ni talanta alizaliwa nayo. Mungu alideposit talanta yake ndani akijua huyu mtu anafaa kujua kuitumia. Na wacha nikwambie, kutumia hii talanta inategemea huyu mtu mwenye alipewa. Inategemea huyo mtu, kwa sababu anaweza amua kuitumia vizuri ama kuitumia vibaya. Sijui kama unaelewa, hii wanamuziki wote hata wale wa dunia wako na hiyo talanta. Wako na hiyo talanta, walizaliwa nayo. Lakini anaweza amua aimbe nyimbo za dunia na atafanikiwa kwa sababu ako na hiyo talanta ndani yake. Mwingine anaweza amua aimbe nyimbo za kumsifu Mungu, ako na hiyo talanta ndani yake. Zingine huwa sipendi kutumia mifano ya watu, lakini babu labda niruhusu nitumie yake. Naweza niruhusu, kama ni mbaya tutaongea baadaye. Bwana asifiwe.
Amen.
Babu anaimbanga hapa. Sijui kama unaelewa, babu akiamua kwenda kilabu, anaweza tumbuiza watu kwa kilabu mpaka waseme hawajaona mtu kama huyu.
Yes.
Unaelewa kweli? Anaweza fanya walevi yote wamuulize na ulikuwanga wapi? Tumekumisi.
Yeah.
Kwa sababu anawaimbia nyimbo za huko, wanaona kweli huyu ako na kipawa. Kweli huyu ako talented. Watu wanakuwa na talanta, na talanta Mungu alipea watu na alipeana kulingana na uwezo. Wacha nikwambie, kuna kitu mtu anaweza fanya hapa, wewe hauwezi hata ukijaribu. Hauwezi, kwa sababu hauna hiyo uwezo. Praise the Lord.
Amen.
Unajua sisi wahubiri tukiokoka ndio huwa tunapewa gift. Sisi tunapewa gift, sio talent, ni gift. Unapewa gift ya kuhubiri. Na tunaona gift unapewa itumike tu kwa faida ya Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Mungu akikupea kipawa, hiyo ni kipawa, ile ingine ni talanta. Akikupea kipawa, anakupea kipawa akiwa na kusudi kitumike kwa faida yake. Kwa faida yake. Na ndio unaonanga mtu akibackslide na alikuwa na kipawa, Mungu anasikia uchungu sana. Sana. Ndio anasema I hate backsliders. Kwa sababu wakati amekupea kipawa, alikupea kipawa kisaidie ufalme wake. Alikupea kipawa kisaidie ufalme wake, na kikikosa kusaidia hiyo ufalme, anasikia vibaya, anaumia. Lakini talanta, Yesu akasema huyu mtu alipatia talanta kulingana na uwezo. Kuna watu wako na uwezo ya kufanya mambo mingi. Kuna watu hawana uwezo ya kufanya mambo mingi.
Yes.
Na nilikuwa nikiangalia hivi, nikaangalia church ya kwamba kwa kanisa kila mtu ako na talanta angalau moja, na kama hana talanta atapewa kipawa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni kufanya kazi, na hakuna mtu atafanya kazi kama hana talanta na hana kipawa.
Mm.
Hakuna.
Mm.
Sababu sasa ni kazi gani utafanya? Aidha uko na talanta ama uko na kipawa. So kwa church hakuna mtu hana talanta, hakuna. Shida inakuwa ni kugundua talanta yako ni gani.
Mm.
Sijui kama unaelewa, talanta zingine kwa church ni kama wewe unapewa talanta unique. Unajua kuna talanta zingine zile unique. Unakuta mtu alizaliwa lakini ni mzuri sana kwa huruma. Unaelewa kweli?
Mm.
Yeye ni mzuri kwa huruma.
Wow.
Yaani akisikia mtu mwingine ameumia, anasikiaga anakuwa na huruma. Huruma. Hiyo ni kumaanisha anaweza enda kuona yule mtu, anaweza enda amtembelee, anaweza enda amuongeleshe, anaweza enda amsaidie. Mtu kama huyo anakuwa hapa church na talanta yake hata watu hawaonangi, kwa sababu sio active hapa kwa madhabahu, lakini ile kazi anafanya ni ya maana sana. Praise the Lord.
Amen.
Sijui kama mnaelewa hapa church, hata tuwe tumeokoka namna gani, huwa tunakwaza watu.
Mm.
Kweli si kweli?
Kweli.
Tunaweza kuwaza watu kwa matendo, tunaweza kuwaza watu kwa maneno, tunaweza kuwaza watu kwa tabia, tunaweza kuwaza watu kwa mavazi. Vile tunakaa tu tunaweza kuwaza mtu. Tunahitaji mtu ambaye ako na talanta ya kwenda kuongelesha wale wamekwazwa warudi. Sijui kama unaelewa. Saa ingine naambiaga pastor, enda ona fulani amekwazwa. Hata pastor anaweza enda asilete huyo mtu church, sababu saa ingine hana gift, hana gift, hana hiyo gift. Na kuna mpendwa huwa anaenda hata waongeangi mambo mingi. Sawa sawa. Sijui kama unaelewa mambo mwenye mtu hawezi ambia pastor, anaweza ambia mpendwa mwingine. Kwa sababu wacha nikwambie, tumeambia pastor aende aone huyu mpendwa, na kumbe alikwazika na pastor. Sasa ukiingia hawezi kukuambia ulimkwaza. Ile kitu anakuambia tuko pamoja.
Pamoja.
Tuko pamoja. Tuko pamoja. Hata unamuuliza kwa nini haukujagi church? Anasema pastor, hakuna kitu, hata ni tushughuli kidogo kidogo tu bado niko naye, lakini tuko pamoja.
Pamoja.
Tuko pamoja. Ukingojea akuje, hakuji. Hakuji. Unarudi huko anakuambia tuko pamoja. Anataka mwenye ako na ile talanta, unaelewa kweli? Mwenye ako na ile talanta, mwenye ako na moyo wa huruma, mwenye anaweza ona fulani hajakuja church siku Jumapili moja mbili tatu, anaenda wanakaa chini na yeye, anamuuliza ni nini, na kwa sababu yake ni gift, huyo anakuwa anakubali na anafungua moyo na anamwambia kila kitu, kila kitu, anamwambia kila kitu. Na akimwambia kila kitu, huyo anaomba na yeye, hata anamwambia hiyo hata isikusumbue, wewe kuja church, nitaongea na mchungaji, nitaongea na huyu kiongozi. Na anakuja anakuambia, pastor, uombe fulani msamaha na usimuombee kwa madhabahu. Si amekusaidia? Sasa wakati huyo anakuja church, baada ikiisha, mnabaki hao wawili, na anakuambia pastor, niliongea na huyu na alikuwa na mambo kidogo, lakini naomba umuombe msamaha.
Sasa unajua hata hutaki kufanya kesi, ukitaka kufanya kesi tena ataenda. Unamwambia ile makosa yote nilikuwa nimekukosea, hata ingine sijui na ingine najua, naomba msamaha.
Sama.
Tunaona huyu mtu amefanya kazi, amesaidia kuleta mtu kanisa.
Mm. Mwangaza.
Hizi talanta zote zinafaa kufanya kazi. Sijui kama unaelewa, kuna mtu anakujaga hapa church na anakuja tu kwa sababu ya nyimbo, hakujaga hata mahubiri. Alafu sisi tumekwaza Ababu ametoka kwa church, ametoka kwa church, ataenda na wale watu wote wanakujaga kusikia nyimbo. Hakuna kitu kingine na waletaka church. Naelewa kweli? Wanakuja, yaani unajua Ababu akicheza vyombo ama akiimba wanafurahi. Naelewa kweli? Wakikuta yeye hayuko hapo. Huyu mtu hata haoni kanisa ikiwa ni nzuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua hii hayuko hapa, ako Nakuru. Lakini angekuwa hapa, angekuwa mara nyingi anakuja hapa sababu anapendaga vile Ruben anaimba. Anapenda hiyo sauti ya Ruben. Nenda kweli. Si tunaongea yeye tukiwa huko. Sababu nimesha rekodi Ruben mara nyingi, tunaonanga kwa TV. Nenda kweli. Nimerekodi yeye mara. Unajua nikirekodi naenda naweka kwa flash. Sasa nikiweka kwa flash tunaionea kwa TV. Sasa akiona anasema na huyu ndugu mpendwa ananiimbiaga vizuri sana. Yaani unaona anaweza kuwa anakuja tu hapa kwa sababu ya Ruben anaimbaga vizuri. Alafu asikie mmefukuza Ruben hapa. Nafikiri atakuja kweli?
Ah.
Atakuja sababu kile kinamletaka church kimeondoka.
Mm.
Sasa ukiona kila mtu anakuja church, ako na kile huwa kinamleta.
Mm.
Kuna wale wanakuja mahubiri, kuna wale wanakuja nyimbo, kuna wale wanapenda Bible study, kuna wale wanapenda maombi. Kuna kitu ambacho kinaleta mtu.
Mm.
So ile kitu yote tunafanya tufanye perfect. Sawa sawa?
Amen.
Tufanye mzuri mzuri. Wakati mwingine hata niliwaambia, unajua watu ambao wanapenda mjengo hawajakuja. Sawa sawa? Watu wale wanapenda mjengo hawajakuja, wanangoja mumalize mjengo. Sawa sawa?
Mhm. Mm.
Sasa kuna watu wanapenda mjengo mzuri, lakini hawawezi kuja sababu mjengo sio mzuri. You getting it? Mjengo hii ikiisha vizuri na ifanyiwe finishing mzuri, watakuja. Kwa sababu hiyo ndio inawaleta. Na atakaa hapa akisema mimi nilikuwa wa hii kanisa kutoka zamani, lakini hangekuja kwa sababu kile kinamleta hakuna. Praise the Lord.
Mm.
So mkiharakisha hii mjengo pia mjue wa mjengo wako huko hii nje wanangojea. Wanangojea. Praise the Lord. Juzi jirani yangu mwingine huko Nakuru aliambia mpendwa wetu, akamwambia vile mmejenga kanisa mtapata watu. Alimwambia tu yeye ni mshirika ya mahali ingine, lakini akamwambia unaona vile mmejenga church mtapata watu. Akamwambia hata sisi wakati tulikuwa hatujajenga church, tulikuwa na watu kidogo kidogo, lakini wakati Mungu alitusaidia tukajenga kanisa ya kifahari, magari imejaa hapa. Kwa sababu unajua watu ya class, naelewa kweli, watu ya class hawatakagi kujirudisha chini. Wacha nikwambie, watu ya chini ndio wanapandanga juu. Watu ya class Wako very selective. Akiona hii si kilasi yake, ataenda kutafuta kilasi yake mahali iko.
Mhm.
Sawa sawa. Naye hajali hata kama atatoka hapa aende kushiriki Kakamega.
Mm. Mm.
As long as kilasi yake iko wapi? Kakamega.
Kakamega.
Na sijui kama unaelewa, tukiinua kiwango hapa, agundue kilasi yake iko hapa, anakuja.
Amen.
Anakuja.
Mm.
Kuja na ile gari yake kubwa, anapaki hapo. Anaingia, kwa sababu akiangalia anaona ule ni klasi yangu, na huyu ni klasi yangu, na ule ni klasi yangu, na ule ni klasi yangu.
Mm.
Lakini mtu akikuja hapa anakuta hakuna klasi yake hapa. Ile siku anakuja anaendanga siku hiyo. Sababu unajua, sijui kama mnaelewa nyinyi mko hapa kwa sababu hii ndio klasi yenu.
Mm. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kila mtu ako na talanta. Tuko na daktari hapa, a doctor. Hakuna daktari hapa, si kweli?
Tuweze. Bibi babu hajakuja.
Sasa tufanye hivi. Tujaribu kutafuta daktari moja akuwe kwa church. Huyo ndiye atatuletea madaktari. Kwa sababu daktari mwingine akikuja akute kuna dokta hapa. Dr. So and so ako hapa. Ako hapa. Yeye pia anataka awe mahali, anaona mahali daktari yako lazima kuwe kuna kitu daktari anapata hapo. Naelewa kweli? Na anataka kujua ni nini hii imefanya huyu daktari awe hapa.
Mm.
Najua sijui kama unaelewa. Bishop ni basa. Ni kweli? Alafu si unaona basa ako hapa.
Mm.
Na basa mwingine ako hapa. In fact basa watakuwa tu hapa wengi, wacha nikwambie.
Ako hapo. Mm.
Basa watakuwa tu hapa wengi because unajua hii ni klasi ya mabasa. Unaelewa kweli? It is easier isaja convince basa mwingine akuje kushiriki hapa. Unaelewa kweli?
Mm.
Pamela convince basa mwingine akuje kushiriki hapa, sababu akikuja anakuta Bishop ni basa, Isaji ni basa, Pamela ni basa. So at least mabasa hii ni class.
Mm.
Mabasa wanaweza fit.
Mm.
Na by the way, mtafute mabasa wengi sababu these are people who deal with money.
Sure.
Unaelewa kweli?
Mm.
Hawa ni watu wa michoro.
Shosho alisema
Na wanaweza kuwachorea hapa vile pesa zinaweza patikana.
Mtu alisema tukate ikifika 30.
Kama wanachorea shule na inafaulu.
Sasa ni na rekodi.
Wewe unaona principal hawezi kukaa bila basa.
Mm.
Na akitaka michoro yake anaambia basa, nataka 300,000. Wewe uone vile itapatikana. Hata ni hapa nafikiria tujatumia hawa mabasa vizuri. I think nitakuwa principal ya hii shule.
Mm.
Niwe na wapea assignment, tunataka 2 million. Sababu mko watatu, think how we are going to get 3 million.
3 million. Mhm.
Walimu wakiwa hapa, walete walimu hapa.
Ah.
Because hiyo talanta Mungu alikupatia utumie kwa faida ya ufalme wake.
Mm.
Tunaelewana kweli?
Mm.
Tumia talanta yako kwa faida ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu Ababu ni mwimbaji na ako na hiyo talanta. Sasa waimbaji ulete kwa wingi. Kwa wingi. Naelewa kweli? In fact, sijui Kenya tuko na sijui ile shida tuko nayo. Unajua Tanzania Mungu aliwapatia gift, talent ya singing Tanzania, na mimi napenda wa Tanzania sana. Hata napenda kusikiza nyimbo zao. Tulikuwa na pastor wa Tanzania tulisoma na yeye Eldoret.
Alituambia kanisa yake iko na kwaya nne, iko na kwaya nne, kanisa yake iko na kwaya nne. Hata saa ingine hizo kwaya zote haziimbagi kila Sunday, mpaka wawapangie roster, kwa sababu wako na kwaya nne. Na aliniambia kwaya moja yenye iko na watu wadogo sana ni 20. Sasa imagine uko na kwaya nne na kwaya moja iko na watu 20, ile ya chini, kumaanisha kwaya peke yake ni watu 100. Kabla hujaongeza washirika wengine. Kwaya peke yake ni, hata ukisema tukutane na kwaya members wanajaa. Unaelewana kweli? Na akaniambia Tanzania huwezi hubiri bila kwaya. Hauwezi. Ile kanisa inaanzaga na kwaya. Akaniambia Tanzania kama huna kwaya hauna church. Church ni kwaya. Church ni kwaya. Ndio watu wakuje church, wengi wanakujaga kusikiza kwaya. Vile watu wanaimba. Si hata nyinyi mnasikizaga hivi? Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa, tukileta Rose Muhando hapa, tukileta Rose Muhando hapa, tutakosa mahali ya kuweka watu, na ni Rose Muhando peke yake amekuja hapa. Unaelewa kweli? Kila mtu atataka kuja kuona nani? Rose Muhando. Kila mtu atataka kuja kumuona, kwa sababu talanta yake ni unique. Talanta yake si kawaida, talanta yake ni unique. Hata anaweza kuja hapa aimbe wimbo moja peke yake na aende, lakini ukumbi itakuwa imejaa mpaka huko nje. Hapo kila mtu akisikia Rose Muhando hapo, ndio naona hii makanisa kubwa kubwa imejua kutumia. Ukikuta kanisa hizo za town wanatoa pesa wamlipie ndege atoke Tanzania akuje, lakini wanajua ile kitu wanafanya. Hata kuna wakati ilikuwa kuleta Rose Muhando unalipa deposit ya 300,000. Lakini maaskofu wanatoa, wachungaji wanatoa, maana anajua Rose Muhando ukitoa 300,000 alafu wakati atamaliza utampatia 200,000, akikaa wiki moja hiyo pesa imerudi. Maana watu wanakuja kwa mkutano wanatoa sadaka, wanatoa sadaka, wanatoa sadaka, wanatoa sadaka. By the time anaenda milioni 2 zimeingia. Ninaongea juu ya talanta, sawa sawa? Naongea juu ya talanta. Kila mtu amepewa talanta, lakini Mungu amepeana kulingana na uwezo. Na talanta yako ambayo umepewa inafaa kumletea Mungu faida. Faida. Mama mwingine huko South Africa alikuwa nyanya ule mzee shosho gogo guku, ule mzee kabisa, na akawa kwa kanisa, na kwa sababu yeye ni mjane na hakuwa na watoto, hakuwa na uwezo wa kutoa sadaka, hana. Sasa akakuja kwa mchungaji, akaambia mchungaji, mchungaji, mimi hata naonaga aibu kuja kanisani kwa sababu sina sadaka, sina, hakuna mahali naweza toa, sina. Nataka tu nikuombe kitu moja, uniruhusu niwe ninafanya kazi hapa kanisani kama sadaka, kama sadaka. Sasa mchungaji akamuuliza, sasa wewe ni nyanya, ni kazi gani unaweza fanya? Akasema nitakuwa nakuja kufagia church na ninapanda miti.
Alafu hata kama sijatoa, niwe hiyo ndio sadaka yangu nimetoa kwa church. Mchungaji akamwambia sawa. Huyu mama akamwambia, na unipatie funguo, nitakuwa nakuja mapema. Sasa mama alikuwa anaingia church 5, saa 11 asubuhi. Akiingia church anaomba. Anaomba. Anakuja kwa madhabahu, analia kwa madhabahu. Anasema, Mungu, Mungu, mtumishi wako akisimama akuje kwa hii madhabahu, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza, mtumie kwa njia ambayo sio ya kawaida. Anafagia, anapanga viti, anaombea kila kiti, kila kiti. Anasema hii kiti sikae bure, kiti sikae bure, leta mtu ya kukaa kwa hii kiti, na huyu mtu akikuja abarikiwe, akikuja akiwa mgonjwa apone, akikuja akiwa na shida itatuliwe. Na wakati alianza hiyo huduma, miujiza ikajaa kanisani. Hasa watu wamesimama, akifanya tu mkono namna hii, wote wanaenda chini. Pastor akajua ako na upako. Kanisa ikafika watu 10,000. Sababu miujiza inafanyika na watu wanakuja, wakikuja wanapona, wakikuja wanahudumiwa, watu wanaitana. Sijui kama unaelewa, huko nje shida iko mingi, watu hawajuangi wapeleke wapi. Sasa pastor akajua yeye ako sawa, yeye ako sawa. Ndio mama akakaa akakaa church akakufa. Wakaenda wakazika. Wakati walizika, miujiza ikakosa
Kabisa.
kanisani. Pastor hata akifanya namna hii hakuna nguvu zinatembea. Hata akiombea wagonjwa hawaponi. Watu wakaanza kuona pastor hana upako. Unajua wakijua huna upako wanaanza kutoka moja moja. Kanisa ikatoka 10,000 mpaka 1,500. Ikashuka mpaka 500. Wakajaribu kutafuta watu kuwatembelea, watu hata hawakuji church na wasemi kwa nini. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor akaamua aende prayer and fasting, aulize Mungu, what is the problem? Shida ni nini? Kwa nini Mungu unaniaibisha? Akaomba karibu 40 days. Mungu anamwangalia tu. Alafu Mungu akamwambia, mwenye alikuwa anafanya nifanye miujiza kanisani alitoka, hayuko. Sasa pastor anamuuliza ni nani? Niambie Mungu ni nani? Niende kuchukua nimrudishe. Ni kukwazika, ni kuwazika ama ni nini? Mungu ananyamaza tu. Mungu ananyamaza. Mungu akamwambia alitoka, hayuko. Huyo ndiye alikuwa anaguza moyo wangu. Yeye ndiye alikuwa anafanya nifanye ile vitu nilikuwa nafanya. Unajua, alipoendelea kuomba, Mungu akamwambia nitakuonyesha ni nani. Kama uko na uwezo wa kumrudisha, umrudishe. Akasema nitamrudisha, nitamrudisha. Hata kama ni kumuomba msamaha, nitamrudisha. Mungu akamweka kwa trance, usingizi kidogo, akampeleka kanisani, akamwonyesha ule nyanya. Bila anaamuka kwake, anaanzianga maombi kwake nyumbani, bila anakuja, bila analia kwa madhabahu, Vile anaambia Mungu atumie mchungaji, vile anaambia Mungu afanye miujiza, vile anaombea kila kiti, kila kiti, kila kiti, kila kiti. Mungu akamwambia huyo ndio amekuwa akifanya nifanye yale mambo nimefanya hapo kwa church, lakini hayuko, enda umrudishe. Na mulizika, utaenda umtoe wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema hivi, kuna watu wako na talanta unique.
Mm.
Sawa sawa.
Amen.
Yeye si mhubiri, lakini yeye ndiye anaweza fanya mhubiri afanye ile vitu anafanya.
Nafaa.
Tunakumbuka kwa Bible, Biblia inasema Waisraeli wakaenda vita na Waamaleki.
Mm.
Na wakati walienda vita, sababu Joshua ndiye alienda kupigana na Waamaleki. Musa alimwambia aende apigane na Waamaleki. Na Musa akapanda kwenda mlimani. Musa akapanda kwenda mlimani. Musa akachukua watu wawili, akachukua Aaron na Hur, akaenda nao mlimani. Sasa Musa wakiwa mlimani, unajua wale wanapigana kwa bonde huko kwa bonde, na Musa wanapigana mlima. Naelewa kweli? Lakini vita ya mlimani ilikuwa tofauti, ilikuwa kuinua mikono juu peke yake. Hiyo ilikuwa vita ya mlimani. Na haikuwa watu yote, ni Musa ainue mikono juu. Na sasa Musa akiinua mikono juu, Waisraeli wanapiga Waamaleki kuwapiga, wanawashinda kama mikono iko juu. Na kwa sababu hiyo vita ilipiganwa kutoka asubuhi mpaka jioni, hiyo mikono inachoka. Sasa ilikuwa inachoka, Musa anarudisha chini. Akirudisha chini wanagongwa, na Musa anajua wamegongwa. Anajua wamegongwa. Mpaka Musa akafika mahali akaambia Haroni na Hur wamshikilie mikono. Wakashikilia pia wao wakachoka kushikilia. Sijui kama mnaelewa, hii kazi ni ngumu, hakuna kazi rahisi. Hata ya kushikilia tu mchungaji ni kazi ngumu. Jana nilisikia mkiambiwa hapa, sijui nani alikuwa anasema. Nilisikia mkiambiwa hapa mshikilie mchungaji.
Mm.
Si walisema hapa jana?
Eh.
Yuko mtu alisema hapa, akasema wapendwa wa hii church, mshikilie nani? Msifikirie ni rahisi, mtarudisha mikono chini. It is easier said than done.
Mm.
Hata niwaambie tu mfano moja tu, alafu nirudi hapo. Sijui kama mkiambiwa mfanyie pastor shopping kila mwisho wa mwezi, hamwezi fanya miaka 3.
Yesu. Mhm.
Mtafanya mwezi ya kwanza, ya pili, ya tatu. My friend, watu wataanza kuchoka kabla ifike 6, watu wameanza kuchoka, mikono imeanza kurudi chini.
Chini. Mm.
Kama mlikuwa mnafanyanga shopping ya 5000, itarudi mpaka 2000, irudi 1000, irudi 500, iishe.
Ya karibu hakuna. Karibu hakuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu mara ya kwanza unajua mkipewa neno kama ile ya jana, mnakuwa na misisimuko, unaelewa kweli? Watu wanasisimuka, watu wakisisimuka wanasema tutafanya hiyo. Na si mbaya, si mbaya. Unafanya leo, unafanya hii, unafanya. Unajua unafanyaga ukifikiria labda ni ya mara mbili. Ukikuta ni continuous, ni kuendelea inaendelea. Unachoka.
Mm.
Si hata nyinyi mnachokanga kutoa fungu la kumi.
Mm.
Si mnachokanga tu.
Mm.
Sababu unatoa mwezi, unatoa next month, unatoa. Tunakwambia hata ukiwa na shida toa, hata ukiwa na nini toa. Unakaa hivi unasema hata Mungu anaelewa. Praise the Lord.
Amen.
Huyo mama alishikilia hiyo church.
Na hakuna mtu alikuwa anajua, sababu ni mama ya kufagia kanisa. Unajua watu wengine wanafikiria ati askofu ndiye anashikilia church. Askofu ashikilii church. Kuna mtu ako na gift, kuna mtu ya maombi. Unasikia kweli? Kuna mtu ya maombi, akiomba Mungu anafanya jambo. Hata wacha nikwambie, saa ingine ujumbe ambazo tunapeana, somebody somewhere is praying. Anaomba mpaka Mungu anakupatia the right message for the church. Lakini unajua saa ingine sisi tunaweza sema I'm gifted. Najua mimi nikisimama napea watu neno. Hakuna neno tunapea watu. Somebody somewhere, somebody somewhere ametushikilia, akituachilia, hakuna neno unaweza patia watu. Unaweza ongea mpaka watu waone unawapigia kelele.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So hata hii watu naona unahubiri, please. Kama uko na gift ya intercession,
Mm.
uwe unawaombea kila wakati, kila wakati.
Wakati.
Ombea kila ujumbe. Ambia Mungu, patia huyu mtumishi ujumbe. Mpatie ujumbe ya wakati. Mungu mtumie. Wacha yeye asionekane. Wacha tukuone wewe. Akisimama pale kwa madhabahu, Mungu jidhihirishe.
Mm.
Sasa mhubiri atakuwa anafikiria yeye ndiye ako talented to preach. Kumbe kuna mtu anasimama na yeye.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua siku nyingine huwa tunajua crusade inatakanga evangelist, ni kweli?
Mm.
Sababu evangelist ni watu ya
Msisimuko.
misisimuko. Elewa kweli?
Mm.
Kuna vile wanachezanga na psychology ya watu mpaka watu wanaokoka. Wainjilisti.
Mm.
Sasa iko siku tulikuwa mkutano na tukaambia Askofu Karani ahubiri kwa crusade. Unajua yeye hakuna msisimuko wako naye. Unaelewa kweli?
Mm.
Hata yeye hatumiangi mifano kama mimi.
Mm.
Naye aongeangi ati nini? Yeye anaongelesha tu watu kama mnaongea tu kama kawaida.
That's good.
Unajua alikuwa anaongea mpaka mimi naona hapa mtu anaweza okoka kweli. Sasa sioni kama anaweka point ya kugusa mtu, unaelewa kweli? Si unajua kuna vile nataka aiweke, haweki namna hiyo.
Mm.
Lakini wakati alisema watu waokoke, nikaona wanainua mikono. Nikasema Mungu sikuelewi. Na vile Mungu anafanyaga kazi.
Kazi yake.
Ndio anasemanga my ways are not like your ways.
Mm.
Nakumbuka wakati tulienda Eruzu kufungua church huko, nilikuwa na wewe. Kuna mpendwa alihubiri siku moja, alafu akasema hivi, sasa ile amemaliza kuhubiri kwa crusade, akasema watu yote washikane mikono, tunataka kuomba. Unajua watu wako kila mahali. Sasa watu wakashikana mikono, tukashikana mikono kila mahali. Unajua sisi tulikuwa tumechanganyikana na watu huko, tukashikana kila mikono sisi wote. Alafu akasema anzeni kupiga hatua moja kwa moja mkikuja hapa katikati. Unajua tumeshikana sisi wote. Sasa kuna wale hata hawakuwa wanataka kukuja hapo, lakini kwa sababu tumeshikana, anasema usiachilie mkono ya mtu tafadhali, kuja tu na huyo mtu ambaye umeshika polepole. Jamaa mwingine akasema hii ndio ukora ya hii wahubiri.
Mm.
Sasa ile tumefika hapo, anasema kama mmeshikana tu namna hiyo, kama mmeshikana tu namna hiyo, inueni hiyo mikono juu, nataka niwaombee wokovu. Unajua sasa unainua mkono ya kila mtu juu. Sina mnainua kama mmeshikana. Na Bwana anasema rudieni maombi haya nyuma yangu.
Mm.
Tunarudia sisi wote.
Mm.
Sasa baadaye alisema Mungu aokoe wale anataka kuokoa. Tunaona hiyo ni talanta ya kipekee.
Ah.
Eh?
Mm.
Sababu zingine unawaambia watu wainue mkono, hawainui. Unaambia watu wakuja hapa maombi, hawakuji.
Mm.
Sasa Yesu alisema kuna watu walipewa talanta, wengine walipewa tano, wengine walipewa, mwingine alipewa mbili, mwingine akapewa moja. Sasa wanaanza na ule alipata tano. Anasema then he who had received the five talents went and traded with them and made another five. Yule ambaye alipewa talanta tano alienda akaifanyisha kazi hizo tano, aliziweka kwa kazi, aliinvest.
Mm.
Na wakati aliinvest akapata zingine tano. In fact alifanya 100% profit. Bwana asifiwe. Wewe unauza manguo, si ndio? Kwa kila nguo na sasa na nyinyi mnyamaze, hii ni mimi naongea na yeye. Wacha nimuongeleshe polepole kwa sababu hiyo kelele.
Enda mahali. Songa mahali Elias yako hapo.
Enda haiko sawa.
Unajua nikiwaambia hiyo tumeongea, unaweza haribia yeye biashara. Nilikuwa nasema hivi, Willy yako na duka hapa. Duka faida yake ni kitu kidogo. Eh? Sijui kama unaelewa, Willy akikuuzia credit ya 10, anatengeneza sijui ni cents, 50 cents. Unafikiria 50 cents itajaa mpaka lini? Ndiye anunue suti.
Wa.
Sasa duka inakuwa na kafaida kidogo.
Kidogo.
Unaona duka iko na vitu mingi, sababu iko na kafaida kidogo, lakini kuna biashara unaweza fanya hauna stock kubwa, lakini faida iko juu juu.
Juu.
Sasa huyu wa talanta tano alipoenda trading, alipoenda kwa biashara, hata tuamini ni muda gani, lakini alienda kwa biashara akatengeneza 100% profit, sababu aliongeza zingine tano, zingine tano.
Mm.
Na unajua Biblia imetuambia ufalme ya Mungu inafanana. Unaelewa kweli?
Mm.
Ufalme wa Mungu inafanana. Kumbe Mungu anatakanga 100% profit.
Mm.
Unaelewa kweli? Mungu akikupatia talanta huwa ana expect not less than
Amen.
100%. So ukiwa na talanta ya Mungu, ujue Mungu anataka iwe double. Anataka utengeneze kama ile alikupea, anataka ingine kama hiyo.
Amen.
Anataka ingine kama hiyo. Hata ule alipewa mbili pia alitengeneza 100%. Sababu aliongeza zingine ngapi? Mbili. Mbili. 100%. Na Mungu alijua huyu ako na uwezo ya kutengeneza 100% kwa 5, na huyu ako na uwezo ya kutengeneza 100% kwa 2, na huyu mwingine ako na uwezo ya kutengeneza 100% kwa 1.
Amen.
In fact, mwenye alikuwa amepewa 1, alikuwa anatakana tu aongeze ingine 1. Moja peke yake. Lakini sasa Biblia inasema huyu wa 1, nasema he who received 5 talents traded and made another 5. Likewise, hivyo hivyo, he who had received 2 gained 2 more also. Alafu inasema verse 18, tunasoma Matthew 25 verse 18, inasema but he who had received 1 went and dug in the ground And hid his Lord's money.
Weka chini.
Kwanza ilikuwa talent, saa hii imekuwa money. Unajua wakati wa profit kukuja unaambiwa ni nini? Wakati ile ilikuwa kama gift, kama nini, lakini sasa imekuwa converted into money. Sasa labda mtu achukue simu anisaidie hapa. Biblia yangu inakuanga na vitu mingi kidogo kushinda yenu. 5 talent kwa hii Biblia yangu iko equivalent to 1,920,000 US dollars. So labda mtu anisaidie tujue ni ngapi. 1,920,000 US dollars. Dola saa hii
1.4 billion
1.4 billion Kenya shillings.
Kenyan shillings.
Imagine mtu anataka kwenda safari, alafu anaachia mfanyakazi yake 1.4 billion. 1.4 billion divided by 5.
Divide by 5. That is 278 million.
Yule alipewa talanta moja alipewa 278 million na akaenda akachimba shimo chini akaweka 278 million chini, down the drain. Sijui kama mnaelewa. Wewe ambao unafikiriaga uko na kitu kidogo, ni kwa sababu it has never been converted. Haijawahi badilishwa kwa pesa, ndio ujue how wastage. Unapotezea ufalme kiasi gani? 278 million. Jamaa anachimba shimo, anaweka hapo na anakaa kana kwamba hakuna kitu, hakuna kitu. Tumeambiwa ni money. After a long time, the Lord of those servants came and settled accounts with them. Nimeambia tuko na accountant hapa, wanajua kazi ya auditor. Si ni kweli? Wanajua kazi ya auditor. Auditor anakujaga kuangalia vile hesabu zilifaa.
Ilifanywa
Sasa mdosi alitaka kujua. Na wacha nitoke huko, wacha nikuje hapa. Sijui kama mnaelewa, Biblia inasema kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe mbele za Mungu siku hiyo inakuja. Every person will give an account. Will give an account. Kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe na siku hiyo inakuja. Sijui kama unaelewa, huwezi toa hesabu kama kitu. Hiyo ni kumaanisha kila mtu amepewa kitu.
kitu.
Kwa sababu ni hesabu gani utatoa kama hukupewa kitu? Sisi wote ambao tumeokoka, sisi wote ambao tuko kwa church, hata wale watu ambao hawajaokoka wako huko nje, Mungu amepea kila mmoja, amepea kila mmoja, na ndio sababu siku hiyo ikikuja anataka hesabu kwa kila mmoja. Kila mmoja apeane hesabu yake. Sasa niwapee moja, niwapee moja. Kila mmoja wetu amepewa life. Yeah? Kila mmoja amepewa nini? Ama are you dead?
You are alive. Sasa Mungu atataka utamwambia ulifanya nini na hiyo life alikupatia. Hii uhai yenye wewe uko naye imeletea ufalme wake faida gani? Faida gani? Unajua saa ingine wewe unaishi tu for the sake of living. Unaishi tu kwa sababu ulijikuta ukiwa na uhai, alafu unakaa tu unafikiria itaenda tu namna hiyo na itapotea tu hivyo. Mwenye uhai atataka hesabu, na ni kila mtu mwenye ashawahi kuwa hai, kila mtu, everyone will give an account. Sisi wenye tuko na miaka mingi tuko na shida, kwa sababu mpaka tuseme hii miaka yote imeletea Mungu faida gani? 60 years. Mungu ananiuliza 60 years yenye nimekupea, na now give me an account of 60 years. Unajua unaangalia Mungu namna hiyo unamwambia, are you serious? Sijui kama unaelewa, hata mwenye alipewa life kidogo sana bado atapeana account. Hiyo nimeongea life peke yake, peke yake, uhai peke yake inataka hesabu. Sasa uhai yenye uko nayo mpaka ujue how you will account for it. Alafu unasikia mpendwa anataka kuondoa uhai na si yake, si yake. Imagine kama yenye uko nayo atataka hesabu na mwenye aliondoa yake iko tofauti na ule alichimbia chini. Eh? Kuna. So make proper use of your life. Maisha uko nayo utumie vizuri, utumie kwa faida ya Mungu, utumie iletee Mungu faida. Kama Mungu anataka uende mahali fulani, take that life there. Kama Mungu anataka kazi fulani ifanyike, take that life pale. At least you will have something to say. Naweza mwambia nilienda church. Iko siku ile tulikuwa seminar hapa, niliwapigia hesabu hapa kwa blackboard. Si ni kweli? Kuna wakati niliwapigia hesabu hapa kwa blackboard. Eh? Na sijui kama tuligundua kulala peke yake ni 10 hours. Tuligundua hiyo. Kazi inakula 10 hours. Tukagundua ile masaa peke yake tuko nayo ni 4 hours. Alafu hii 4 hours tena bado tunatumia vibaya. Hiyo 4 hours. Sijui kama unaelewa, sisi wote tuko na shida. Masaa yenye labda tunatumianga vizuri kwa Mungu ni Sunday service peke yake, ambayo ni maximum ya 2 hours. Kama umekuja mapema, masaa mangapi? Masaa mawili. Mwaka iko na wiki 52. Hiyo ni 104 hours kwa mwaka. Divide by 24, hiyo ni siku ngapi? 104 divide by 24.
Masaa 4 days.
Sijui kama unaelewa, kwa mwaka the best you can do is 4 days. Out of 365 days, the best you can offer God is 4. 361 umeipeleka down the drain. Alafu umeokoka miaka 10 times 10,
40 days.
40 days. Hiyo ni miezi ngapi?
Moja na
Alafu nikimaliza kazi Nikimaliza kazi.
Nitavalishwa taji.
In 10 years, in 10 years, kama umemanage only kupea God 40 days, unafikiria hata kama ni wewe unaweza patia huyo mtu taji?
Hakuna.
Is that good performance?
No.
Sasa mpaka inabidi tu increase time. Sawa sawa, to increase time. Kwa hizi siku za kawaida you create some time yenye inaweza enda back to God. Unafanya kazi ya Mungu. At least in a day upatie Mungu angalau 2 hours. In a day. 2 hours. Maybe kwa kusoma neno, maybe kwa kuomba, maybe kwa kutembelea wapendwa, at least 2 hours. Kama ni kidogo. Kuna pastor alikuwa Cameroon, nimesoma vitabu yake mingi. Alikufa na alikuwa ana fast in a month, alikuwa ana fast 20 days every month. Prayer and fasting per month yake ilikuwa 20 days, na ni kila mwezi, 20 days every month. Anakula tu 10 days. Alafu akasema, iko kitabu yake ingine nilisoma, akasema tithe, sababu yeye alikuwa msomi by the way, he was a professor, alikuwa anafundisha kwa university, na mke wake alikuwa business woman, alikuwa na biashara mingi ya chemist. Akasema walikaa na mke wake wakaona wasitoe fungu ya 10%, waka increase 20, wakakuta bado wako na pesa mingi, waka increase to 40, wakakuta bado wako na pesa mingi, waka increase mpaka 60, wakakuta pesa bado wako na mingi, wakapeleka 90, wakabaki na 10%. Anasema 10% ni pesa mingi wao, wakapeleka mpaka 95. Sasa wao waliishi kwa 5% of their earnings. Anasema it was just too much. Sijui kama unaelewa, watu kama hawa ndio tuko nao kwa hii race. Yeye anatoa 95% na wewe unang'ang'ana kutoa 10. Sasa kama wewe ni Mungu utapatia nani taji? Wa 95 ama mwenye anang'ang'ana kufikisha 10?
95.
95.
195. 195. Sijui kama unaelewa Biblia inasema hivi. Biblia inasema wale wanaleta watu kwa wokovu, wale wanaleta watu kwa wokovu, wakati Yesu atakuja, talanta ambayo watapewa ni kung'aa kama nyota milele. Watakuwa wanang'aa kama nyota milele. In fact, hautataka ujue huyo ni nani. Ukiona anang'aa ni ile kazi alifanya. Alileta watu wengi kwa wokovu. Alileta watu wengi kwa wokovu. Na hiyo si kazi ngumu, hiyo sio ya wahubiri. Anybody can do that.
Amen.
Mtu yeyote anaweza leta mtu kwa Kristo. Any person. Hiyo talanta haitapewa ati wahubiri. Sisi wahubiri tuko na yetu. Wahubiri wako na talanta yao ya kuchunga kanisa. Shida ni kwamba mchungaji anaweza chunga kanisa na pia anyakue ya kuleta watu kwa Kristo. Sababu kama hakuna watu walikuwa wanaleta watu kwa Kristo na yeye alikuwa anachunga kanisa na yeye bado ndiye analeta watu kwa Kristo, anapewa yote. Na Mungu hakui unfair. Sasa si ukimaliza kazi unataka taji.
Kweli si kweli?
Ni kweli.
Oh, watu wengi hawataki.
Ni kweli.
Nimesema ukimaliza kazi, wacha nikuje hivi. Unajua mimi natakaga injili watu waelewe. Kama umefanya kazi, unatakanga ulipwe mshahara ama usilipwe?
Ulipwe.
Eh? Si unatakanga ulipwe mshahara ya ile kazi ambayo umefanya.
Ulipwe. Eh. Eh.
Wacha nikuje kwa Bible. Kwa Bible Petro aliuliza Yesu, na mimi napenda Petro sana. Aliambia Yesu, sisi tumekufata wewe, tumewacha kila kitu, tutapata nini? Ama hii ni kazi ya sana? Aliuliza Yesu.
Mm.
Na alitusaidia sisi wala hatuulizagi. Aliuliza tutapata nini? Na Yesu akamwambia hakuna mtu amewacha kitu kwa sababu yangu mwenye atakosa.
Amen.
Alimwambia mwenye amewacha mama atapata, mwenye amewacha mandugu atapata, mwenye amewacha mashamba atapata.